Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwalea watoto wao kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania, ikiwa ni pamoja na kuongeza umakini katika maudhui yanayoonyeshwa katika runinga. Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akizungumza na waumini wa kijiji cha Kasumo mkoani Kigoma mara baada ya kushiriki ibada ya kawaida katikati ya wiki katika kanisa la Katoliki parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani iliyopo kijijini hapo, ibada iliyoongozwa na Padri Joseph Mashaka, huku Dr. Mpango akiwa ameambatana na mkewe Mama Mbonipyae Mpango. Amesema ni wazi kwa sasa kumekuwepo na changamoto ya mmomonyoko wa maadili ikiwemo ndoa za jinsia moja, ambapo wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wake inapaswa kukemea vikali ili kuondokana na taifa lisilofaa kwa vizazi vya sasa na vya baadaye.
Lingine mama amelisema kidogo, maadili. Mheshimiwa Baba Paroko, hili ni gumu kweli. Maadili ya nchi yetu yameporomoka sana. Hayo masanamu baba uliokuwa unatuhubiria yamejaa, yamekuwa ni mengi kupindukia. Na mengine hata kuyasema ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa. Ndoa za wanaume wawili, ndoa za wanawake wawili, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kuona wasihi sana. Najua matelevisheni yako umo kwenye nyumba zetu. Mchague watoto wanaangalia nini, vijana wanaangalia nini. Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu, la ajabu kabisa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.